Pastor Makerubi ninayehubiri. Ndugu yangu rafiki, tambua akili ni ufahamu, kuelewa. Hekima ni busara ndani ya utafiti wa kupambanua mambo, yaani jambo, kwa kupitia mashahidi, uchunguzi. Hatuongozwi na Mungu kwa misisimko, hisia na maamuzi yako, mapokeo, sanamu za mnyama. Tunaongozwa na Mungu kwa neno la Mungu. Yohana 16:13 mpaka 15. Uthibitisho wa mashahidi wa Mungu, nukuu za mitume na manabii. Wakorintho wa kwanza 14:32 mpaka 33, na roho za manabii watii manabii, kama ilivyo makanisa yote ya watakatifu. Isaya 8:20, waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Mhubiri 7:27, nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kutafuta jumla. Isaya 28:9 mpaka 13. Utamfundisha nani maarifa ya kwenda mbinguni, wewe mchungaji? Utamfundisha nani habari hii ya uzima wa milele? Kwa maana ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, juu juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuangalia na kuanguka na kunaswa na kuchukuliwa juu. Kichwa cha somo: dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kuvunja amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Ukisikia dhambi ni kuvunja amri za Mungu na imani ya Yesu. Vyote viwili, amri za Mungu pamoja na imani ya Yesu, ndio unakuwa haupo kwenye dhambi. Dhambi unapovunja hapo upo kwenye dhambi. Dhambi ni kuvunja. Dhambi ni nini? Kichwa cha somo, dhambi ni nini? Dhambi ni kuvunja amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Ufunuo 12, Ufunuo 12:17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Dhambi. Warumi 7:7, 7:12, 7:14. Nisingeitambua dhambi ila kwa sheria. Huwezi kujua dhambi bila sheria, utaratibu kuwepo. Na ndio maana serikali imetengeneza magereza. Unapovunja zile sheria, umeua, lazima na wewe ukafungwe ama uuawe. Mwanzo 2:16 mpaka 17. Matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika, wewe Adamu. Akapewa sheria. Sheria ilikuwepo kabla, sheria ikawekwa kabla ya dhambi. Sheria zilianza kuwekwa, utaratibu unawekwa kabla ya. Unapovunja zile taratibu, upo kwenye dhambi. Waraka wa kwanza Yohana 3:4 na 3:8. Atendaye dhambi afanya uasi. Dhambi ni uasi wa sheria za Mwenyezi Mungu. Katika waraka wa kwanza Yohana 3:4 na 3:8. Yohana 8:44. Yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hana hiyo kweli. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe. Ufunuo Yohana 13:8. Watu wote watamsujudu ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha mwana kondoo Yesu Kristo. Waraka wa kwanza Yohana 2:2 mpaka 6. Tumemjua Yesu, tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Ikiwa tushika amri zake ni waongo, wala kweli haimo ndani yake. Yohana 14:21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Luka 4:16. Siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Yakobo 2:8 mpaka 13. Mkitimiza ile sheria ya kifalme watenda vyema, bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Mkiwapendelea watu kwamba wasiendelee kushika sheria za Mungu, wavunje sheria za Mungu, wanatenda dhambi. Mkitimiza ile sheria ya kifalme, sheria za Mungu ni sheria za kifalme, sheria za Mungu ni sheria za kifalme, mwatenda vyema, bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi. Marko 12:28 mpaka 31. Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo Bwana, Bwana ni mmoja, mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika hizi mbili mwatimiza torati yote. Ile ya kwanza katika ile Kutoka 20, katika ile Kutoka 20, ile ya kwanza ni amri 10, ya kwanza mpaka ya 4. Usiabudu mapicha masanamu, usipende kuapa hapa, kumbuke siku ya saba. Akaweka zile nne za kumpenda Mwenyezi Mungu mpaka pale, kuanzia ile ya 5 mpaka ya 6 za sisi kwa sisi.
Baba yako na mama yako, usiue, usiibe, usipende vya watu, ridhika ulichokuwa nacho. Umetimiza amri yote. Petro wa pili 3:7. Petro wa pili 3:7. Mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa moto, kwa kuangamia wanadamu wote wasiomcha Mungu. Mbingu ya bluu, ardhi hii, vyote vimewekwa akiba kwa kupigwa moto na wanadamu wote watakaovunja sheria za Mungu, wametenda dhambi. Isaya 24:3-6. Dunia imetiwa unajisi, wameziasi sheria za Mungu, laana imeila dunia hii, dunia imekuwa laana, wamevunja sheria za Mwenyezi Mungu, dunia imetiwa unajisi. Mathayo 5:17-19. Sikuja kutengua torati au manabii, bali kutimiliza. Wathesalonike wa pili 2:7-12. Hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa, wamekataa kweli ya Mungu. Yohana 17:17, neno lako ndiyo kweli. Wamekataa kweli. Yohana 18:37-38. Yesu akajibu, kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Yule ambaye atakusikia sauti ya Mungu atatii sheria za Mungu, atasikia sauti ya Mungu, atasikia kweli ya Mungu. Akawamwambia Pilato, Yesu akamjibu Pilato, kila aliye na hiyo kweli. Alipokuwa akiteswa akisema, wewe ndio mfalme, akasema kila aliye na hiyo kweli ataisikia sauti yangu, unisikia sauti yangu. Yohana 17:17, watakasa kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Mathayo 7:21-23, nitawaambia dhahiri siku itakapokuja, nyinyi kama ondokeni kwangu, ninyi mtendao uovu. Unapovunja sheria za Mungu, amri zile 10, taratibu wa Mungu, Mungu atakukataa hata kama unafanya miujiza. Ufunuo Yohana 21:6-8. Bali waoga wasioamini sehemu yao ni katika moto. Hii ni kwa wazazi wote wasioamini, wote ambao ni waoga, sehemu yao ni jehanamu. Ufunuo 21:6-8. Waraka wa kwanza Yohana 6:9, 6:9. Wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waasherati, wala witi, waabudu sanamu, wachawi, wala wafilaji, wote hao ni katika ziwa la moto. Ufunuo Yohana 22:14-15. Katika ile waraka wa kwanza ile 6-9 anasema waraka wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6:9, Wakorintho wa kwanza 6:9, wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu, wala washerati, wala walawiti, wala waabudu sanamu, wala wachawi, wala wafilaji. Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza 6:9, wote hao ni jehanamu. Ufunuo Yohana 22:14-15. Huko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji na waabudu sanamu. Mungu anaita hao wote ni mbwa. Ufunuo Yohana 19:7-8. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kushika sheria za Mungu ndio inaitwa mtakatifu. Kumbukumbu la Torati 5:10, nami na warehemu maelfu elfu walipendao na kuzishika amri zangu. Mungu anawarehemu, anawasaidia, anawakumbuka wanadamu wote wanaoshika sheria za Mungu. Nami na warehemu maelfu elfu walipendao, hao ndio wanapenda Mungu na kuzishika amri zangu. Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 10, 5:10, Kumbukumbu la Torati. Ufunuo Yohana 14:12, watakatifu ni hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa vyote viwili. Zaburi 16:3, Zaburi 16:3, watakatifu waliopo duniani, watakatifu waliopo ulimwenguni duniani ni ndio walio bora ninaopendezwa nao. Mungu anapendezwa walio bora wanaoshika sheria za Mungu na imani ya Yesu. Hao wanaitwa watakatifu waliopo duniani katika Zaburi 16, Zaburi 16 mstari wa 3. Isaya 8:20, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Wote ambao wanavunja sheria za Mungu, wanakataa imani ya Yesu, kwa hao hapana asubuhi. Zaburi 19:7-8. Sheria ya Bwana ni kamilifu, ushuhuda wa Bwana ni amini, maagizo ya Bwana ni ya adili, amri.
Ya Bwana ni safi. Yohana 5:45 mpaka 47. Kama mngelimwamini Musa, mngeliamini na mimi, kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu. Yesu anawaambia Wayahudi, kama mngemwamini Musa aliyowapatia sheria, mngeniamini na mimi Yesu, kwa sababu huyo Musa aliandika habari zangu mimi Yesu, nami nimekuja kuzitiza sheria. Wakorintho wa kwanza 15:32 mpaka 33. Na roho za manabii watii manabii, kama ilivyokuwa makanisa yote ya watakatifu. Waefeso 4:5. Sheria ya Mungu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Mhubiri 12:13. Mcheni Mungu nawe usishike amri zake. Ndivyo mpasavyo mwanadamu, ndivyo mpasavyo mtu. Kama wewe ni binadamu uko katika dunia hii, inakupasa umche Mungu, usishike amri zake, ushike sheria zake, lakini pia uwe na imani ya Yesu. Yohana 16:13 mpaka 15, atakuja Roho wa kweli, ataongoza kwenye kweli yote. Mkabatizwe kwa jina la Yesu, muwe na imani ya Yesu, muombe kwa jina la Yesu, mumwamini Yesu. Kisa cha kumuua Yesu ni nini kwa Wayahudi? Walimkataa akijitukuza kwamba yeye ni Mungu, wakataka wakamuua kwa sababu amesema yeye ni Mungu. Akawaambia la pili ni kutenda mema, akawaambia kutenda mema siku ya saba ni halali. Kisa cha Wayahudi kumuua Yesu ni mambo mawili. Aliwaambia watende mema, hakuja kuvunja ibada ya siku ya Jumamosi, hakuja kuvunja ibada ya siku ya Sabato. Yesu hakuvunja ibada ya siku ya Sabato. Kilichomfanya Wayahudi wakamuua Yesu, Yesu aliwaambia kutenda mema, kufanya mazuri, lakini wasiache kukusanyika kila siku ya Jumamosi, waadhimishe kila siku ya ibada, na akajitukuza kwamba yeye ndiyo Mwokozi, ndiyo mkombozi, ndiye Mungu wetu, ndiye mtetezi wetu, tuombe kwa jina lake Yesu. Akawaelekeza watu wamwamini yeye, tofauti na mitume walielekeza kwa Mungu, ila yeye alielekeza waamini Yesu, wakamwamini Yesu. Ndio ushuhuda wa Yesu, roho nabii, Agano Jipya ni ushuhuda wa Yesu, kumwamini Yesu, wakamuua Yesu. Yohana 14 Yohana 14:16 mpaka 17. Atawapa msaidizi Roho wa kweli, ulimwengu hauwezi kumwona. Roho Mtakatifu, ulimwengu, watu wa dunia hii, imani ya Yesu, kumwamini Yesu, hawawezi kumwona. Watakayemuona ni kina makerubi, watakaoamini kweli, watakaoamini maandiko. Ndio mtume na nabii wa siku za mwisho. Maandiko hayo tutakapoyaamini kweli hiyo, msaidizi, tumemwamini Mungu. Yohana 4:24. Yohana 4:24 anasema Mungu ni Roho. Wokovu umetoka kwa Wayahudi ukaanza kwa mitume na manabii, na Mungu ni Roho, nao maabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kumbukumbu la Torati 11:26 mpaka 27. Na nawawekea baraka na laana. Baraka ni kutii maagizo ya Bwana na maagizo ya Bwana Mungu wako, na laana ni kukengeuka maagizo ya Bwana Mungu wako. Leo tumefuata laana, tumevunja sheria, amri za Mwenyezi Mungu na imani ya Yesu, vyote viwili tumevivunja. Tumeambatana laana, tumepokea chapa la mnyama na sanamu za mnyama, mafundisho ya uongo na alama ya Mungu tumekataa ya siku ya saba. Tumekataa alama ya kumwabudu Mungu kila siku ya Jumamosi ambayo ni chapa ya mnyama kwenye kipaji cha uso na sanamu za mnyama, mafundisho ya uongo kwenye mikono. Tuna mapokeo. Mungu anasema katika Mathayo 7:13 mpaka 14, ingieni kupitia mlango mwembamba, njia ni pana iendeayo upotevuni. Madhehebu yamekuwa mengi, imani zimekuwa nyingi za kuwapeleka watu jehanamu. Ingieni kupitia mlango mwembamba, imani moja tu. Na ndio maana Ufunuo Yohana 20:4, nikaona viti vya enzi, wakaketi waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na hao na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudu mnyama wala sanamu yake hawakuipokea chapa yake. Katika ufalme wa Mungu kule juu, kambi ya watakatifu, nikaona viti vya enzi, wameketi mitume na manabii, wale wa nyuma kina Petro, kina Paulo, waliokatwa vichwa kina Paulo kwa ushuhuda wa Yesu, wakakatwa vichwa kwa neno la Mungu, na kina makerubi wasiomsujudu mnyama wakakataa alama nje na alama, wakakataa alama ya shetani wala sanamu yake, mafundisho ya uongo.
Kuipokea chapa yake. Makundi mawili ya kina makerubi na mitume na manabii na Yohana, kwamba nikaona mitume na manabii wamekaa kwenye kambi ya Yesu Kristo kule juu, Yesu akiwa mwalimu wao akiangalia. Nikaona wale waliokatwa vichwa kwa neno la Mungu na hawa wasiomsujudu, na hawa kwa neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu, na hawa wasiomsujudu mnyama, alama juu, alama nje ya siku ya saba na sanamu yake, mafundisho ya uongo, hawakuipokea chapa yake. Mawasiliano, tazama mahubiri mtandaoni, ndugu yangu, tazama mahubiri mtandaoni, funguka umfahamu Mungu upate maisha ya milele. Angalia YouTube na Instagram, andika password 0756806753, andika akaunti Pastor Makerubi, email makerubibitungwa@gmail.com. Weka hazina mbinguni, weka hazina mbinguni ili roho yako ipate pepo, ipate pepo, upate uzima wa milele. Tia sadaka, saidia kazi ya Mungu, weka zaka yako mtandaoni, weka zaka yako mtandaoni kwenye M-Pesa 0756806753. Weka zaka yako mtandaoni Vodacom M-Pesa 0756806753. Jina itakujia Bitus Makerubi, jina Bitus Makerubi. Sauti ya Mungu inasema Marko 10:29 mpaka 30 na Timotheo wa kwanza 6:17 mpaka 19. Mbarikiwe sana, tukutane wote mbinguni. Amina.